Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Mauko, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wakati wa mazishi ya watu watatu wa familia moja walioangamia kwenye ajali ya barabarani tarehe 24 mwezi Disemba mwaka jana. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Ni safari ya mwisho ya Simon Oliero, mkewe Eunice Oliero na mwanao wa miaka 11 Yvonne Oliero walioangamia kwenye ajali mbaya ya barabarani wakiwa katika safari ya kuelekea nyumbani kujumuika na familia zao kwa shamra shamra za Krismasi. Familia, jamaa, marafiki na wanakijiji wakiomboleza na kuelezea dakika zao za mwisho na waathiriwa.
Aliniambia, "Baba, Disemba naenda nyumbani kujenga." Akaniambia, "Wewe utaenda na pickup yako na mimi nitakuja na yangu ili tusaidiane kazi." Hiyo pickup ndio mnaona nikibeba beba nayo viti hapa. Akaniambia, "Baba, uende na pickup, mimi nitakuja na gari tusaidiane kazi kwa nyepe." Sikujua vile ananiambia, kumbe hiyo pickup itabeba majeneza zake.
Alikuwa ameniambia, "Mama, nitakuletea wajukuu wako ukuja waone. Umekaa sana bila kuwaona. Nikikuja Disemba, mama, nitakuletea wajukuu wako."
Wingu la tanzia lingali limetanda katika kijiji hiki.
Simon ameniachia wajukuu watatu.
Watu watano kutoka kijiji hiki waliangamia baada ya gari walimokuwa wakisafiria kukosa mwelekeo na kutumbukia katika mto Mwiwondwe eneo la Mumias.
Ni pole sana ile ambayo imefanyika, kwa maana mara mingi kwa tunasikia tu sehemu zingine ya kwamba tumekuwa na ajali kama hii, lakini mara hii tumeona ikifanyika pa kwetu, si ndio? So nasema tu ya kwamba kila mmoja ambao kwa mahali hapa, tafadhali, ni huzuni. Ukitoka mahali hapa ni vizuri pia uombe, ombea mwenzako ambaye anasafiri.
Nashukuru nyinyi nyote ambao wananchi wa area hii kuja kusanyika hapa kupata kutusindikiza kutokana na huu msiba. Nasema ni asante.
Buriani ya watatu hawa wa familia ya Oliero ikiwa imekamilika, kijiji cha Mauko kinajiandaa kuwapa mkono wa buriani waathiriwa wengine wawili wa ajali hiyo hapo kesho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.